Kutoa pongezi maalum kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu na rais wa nchi yetu. Nampongeza kwa uongozi wake mzuri wa nchi, uongozi wake mzuri wa chama chetu. Amepokea uongozi wa nchi na chama katika mazingira magumu. Amepokea baada ya kifo cha rais wetu mpendwa marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini alichotushangaza wengi ni kupokea uongozi wa taifa na chama chetu kwa kujiamini na kwa ujasiri mkubwa na kuendesha mambo vizuri. Anaendesha shughuli za chama na za serikali na mambo yanakwenda vyema. Matokeo yake tunayaona. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Amethibitishia Watanzania, amethibitishia dunia kuhusu ujuzi, maarifa na uwezo wake wa uongozi. Maana katika ile ghafla ile ingekuwa sasa hivi naona kama vile nchi haina utulivu, haina nini, lakini nchi ni tulivu, kuna amani, Watanzania wamebakia kuwa wamoja, maendeleo yanaonekana. Katika miezi 9 ya uongozi wake amefanya mambo makubwa makubwa sana na ya kustaajabisha wengi. Hali kadhalika CCM yetu imebakia kuwa ile ile tunayoijua sote. Hakuna lililoharibika, na kwa kweli kuna kila dalili ya mambo mazuri yako yanakuja mbele yetu. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Alipo Mama Samia, alipo na sisi tupo. Naposema hivyo sina maana kwamba Tanzania imeshakuwa nchi ile ya ahadi, ya asali na maziwa. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali za maisha ya Watanzania. Bado ipo kazi kubwa sana ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Kinachonipa faraja mimi na kinachotupa matumaini ni kwamba, na ndio maana nasema mambo mazuri yanakuja, ni kwa kauli zake na kwa matendo yake, kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Kama nilivyosema, ana maono mapana. Unajua, mtu akitoa uongozi kama vile ghafla, ungeweza kuona anababaika babaika hivi. Hababaiki, vision yake clear kabisa. Waingereza anasema ana clarity of vision, kwamba anataka nini, anataka nchi hii iwe vipi na ifike vipi pale. Ndio dhamana ya uongozi, maana kuongoza ni kuongoza, Uongozi ni kuongoza njia, kuonyesha njia. Rais wetu, mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan hana upungufu wa kujua tuko wapi, tunataka kwenda wapi na tuende vipi tufike pale. Ni mchapakazi hodari. Ni hodari, ni jasiri katika kuamua na kuchukua hatua, hana ajizi. Linalowezekana sasa litafanyika sasa. Hakuna kusema ngojeni tufanye kesho. Hili tufanye sasa. Wakati wote ukiukamata uongozi wa taifa, uongozi wa chama, nguvu yako kubwa, faraja yako kubwa ni pale unapokuwa na hakika kwamba wanachama wenzangu wananiunga mkono, wananchi walio wengi wananiunga mkono. Hapo unapata nguvu ya kusonga mbele, unapata nguvu ya kufanya mambo kwa ari na nguvu kubwa. Naomba kuunga mkono kusipungue. Muunge mkono rais wetu, tumuunge mkono mwenyekiti wa chama chetu. Anafanya kazi nzuri, ni kazi ambayo ametoa ghafla tu, hakuitarajia, lakini mpaka sasa hivi hajaonyesha upungufu. Nasema kuna hili, kuna hili, kuna hili imepungua. Zaidi anatushangaza kwa jinsi anavyofanya mambo mengi mazuri, yale ambayo hatukutegemea kwamba angeweza kuwa na ujasiri wa kuyafanya. Leo ni siku ya sherehe, tuwe ombi maalum tu kama tuitumie vizuri nafasi ya uchaguzi wa ndani ya chama kuchagua viongozi wazuri watakaotutoa hapa na kutupeleka mbele, yaani watakaosaidia kujenga na kuimarisha chama chetu, watakaosaidia kujenga umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, watakaosaidia kujenga umoja na mshikamano baina ya chama na serikali yetu. Tuwakatae watakaosababisha migongano, watakaosababisha mifarakano. Tuepuke watu ambao watatafuta uongozi kwa ajili yao.